Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na kubwa zaidi ni juu ya kile ambacho kinaendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa ya waliombaka mwanamke vijana watano waliotumwa na afande, zikiwa zimepita siku 3 tangu Boniface Mwabukusi achaguliwe kuwa rais mpya wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Ameanza kazi kwa kujitosa katika sakata la msichana anayedaiwa kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kisha video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo iliyoanza kusambaa katika mitandao ya kijamii jana Agosti 4 mwaka 2024, ikidaiwa msichana huyo amebakwa na kulawitiwa na vijana hao watano. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na TLS na kusainiwa na Mwabukusi leo Jumatatu Agosti 5 mwaka 2024, imesema chama hicho kinafuatilia kwa karibu mwenendo wa sakata hilo ili kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa. Kama unakumbuka, nilikusogezea taarifa hiyo siku ya jana, mwanamke huyo kubakwa na hao wanaume watano ambao walitumwa na afande, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ex-mayor Ubungo Boniface. Lakini pia kubwa ni kwamba binti huyo inasadikika ya kwamba alikuwa ametembea na mume wa mtu, hivyo kitendo alichofanyiwa ilikuwa ni kama adhabu baada ya afande huyo kugundua kwamba mwanamke huyo anatembea na mume wake, ndipo alipowatafuta vijana hao watano kumfanyia kitendo hicho cha kinyama. Taarifa kwa umma kulaani kitendo cha udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii na taarifa maalum kwa umma kutoka kwa Jeshi la Polisi Tanzania juu ya video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanamke anayesemekana anaishi eneo la Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia na kundi la wanaume huku wakirekodi video ya kitendo hicho kiovu. Tukio hilo sio tu ni la kinyume na sheria za nchi yetu, lakini pia ni kinyume na maadili na utamaduni wetu kama Watanzania. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kinalaani kitendo hiki kiovu na tunalitaka Jeshi la Polisi kuchukua hatua stahiki za kisheria na kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo kile na waliowezesha kutendwa kwa kitendo kile kiovu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani mara moja ili haki iweze kutendeka. Aidha, TLS inapinga vitendo vyote vya kikatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya usalama na haki jinai katika kuhakikisha wahalifu hao wanafikishwa katika mamlaka sahihi na haki ili kujibu mashtaka yao. TLS pia kupitia kifungu cha 4 cha sheria iliyounda TLS Tanganyika Law Society Act caption 307 R.E mwaka 2022 inaendelea kufuatilia mwenendo wa swala hili kwa ukaribu zaidi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na vinavyosimamia haki jinai ili kuhakikisha hatua stahiki kwa waliohusika zinachukuliwa kwa wakati na kwa mujibu wa sheria. Kila binadamu anastahili heshima, haki na usawa katika jamii yetu. TLS inatoa wito kwa jamii kusimama pamoja kupinga udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia wa aina yoyote ile, ikiwemo kuacha mara moja kusambaza video zinazohusu tukio hili ili kulinda haki ya mhanga. Tanzania bila udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia inawezekana. Imetolewa na Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Boniface Mwabukusi, Rais. Hii ni taarifa kutoka TLS wakilaani vikali kitendo cha udhalilishaji ambacho kimefanywa kwa mwanamke huyo na kisha vijana hao kurekodi video hiyo ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wametoa maoni yao kufuatia taarifa hii. Huyu wa kwanza ni wakili msomi Baba Mwita, anasema ndiyo maana tumemsapoti na kuendelea kumsapoti Mwabukusi kama rais wa TLS. Uongozi uliotangulia ulikuwa umelala fofofo. Mwingine anasema kumekucha section 4 Kitawalamba mwaka huu. Lakini pia mwingine anasema Mwabukusi kazi spidi sana. Lakini pia mwingine anasema tukemee ukatili na udhalilishaji wowote wa kibinadamu, tunaamini haki itatendeka kwa mujibu wa sheria. Mwingine anasema wachukuliwa hatua mara moja. Lakini pia mwingine anasema leo pamechangamka sana na si vyema tukufiche kuwa bado una nafasi ya kubadili mwonekano wako na kuweza kuendelea kupinga ukatili. Lakini pia mwingine anasema kwamba tunalaani kabisa kabisa, we are not ready to blame this unusual behavior. Nini maoni yako? Lakini kubwa TLS chini ya Boniface Mwabukusi wametoa tamko wakilaani vikali tukio hilo.